Juu mbinguni.
Juu, juu, nasema chini, chini.
Ehe. Kumbe hivyo ehe. Eh, chini.
Shetani chini, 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 chini kuzimu, nasema chini, chini, chini kuzimu, shetani chini, chini kuzimu, nasema chini, chini, chini kuzimu, shetani chini, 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 chini kuzimu, nasema chini, chini, chini kuzimu, shetani chini, chini.
Aha. Ehe. Yeah. Chini kuzimu. Chini kuzimu. Chini kuzimu. Sema chini kuzimu. Eh, chini kuzimu.
Jina langu limeandikwa kwa kitabu cha uzima, Jango Boy wa mbinguni, sio chini kuzimu. Chini kuzimu, kitim tim, mizimu, adim, jini karim, chini kuzimu.
Ehe.
Na waharibu nina wahadhibu, kufa taratibu, wao kama wao watatupwa chini kuzimu.
Yeah. Aha.
Kondoo wa mbinguni siyo chini kuzimu, na matendo ya mbinguni siyo chini kuzimu.
Yeah.
Jehanamu yenye moto ipo chini kuzimu, wachawi na mapepo watatupwa chini kuzimu.
Yeah. Chini kuzimu. Umesikia tena?
Yani chini kuzimu.
Eh?
Gamboshi na matawi yote chini kuzimu, baharini, nchi za majini chini kuzimu, 666 Freemason imeandikwa kila mtu atabeba dhambi zake,
Chini kuzimu. Chini kuzimu. Chini kuzimu.
Aha.
ukitupa dhambi zitatupwa chini kuzimu.
Chini kuzimu.
Kitim tim, mizimu, adim, jini karim, mizimu tim, chini kuzimu.
Oh.
Maisha bila Yesu je?
Chini kuzimu.
Wasojulikana wote wapi?
Chini kuzimu.
Nasema chini, chini, chini kuzimu, shetani chini, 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 chini kuzimu. Nasema chini, chini, chini kuzimu, shetani chini, chini kuzimu. Nasema juu, juu, juu mbinguni, Yesu juu, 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 juu mbinguni. Nasema juu, juu, juu mbinguni, Yesu juu, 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 juu mbinguni. Nasema juu, juu, juu mbinguni, Yesu juu, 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 juu mbinguni. Nchi yetu Tanzania, amani twajivunia, miujiza yote inatoka juu mbinguni. Rais wetu Uncle Magu John P. Magufuli, akili na upeo ni za juu mbinguni. Na kamata wala rushwa pamoja na mafisadi, majangili wote watatupwa chini kuzimu. Wale wenye roho mbaya kuitesa Tanganyika, wakoloni wote walitupwa chini kuzimu. Ukiona shangwe nyingi zimetanda, ufufuo ni baraka na neema toka juu mbinguni. Mr. Tanzania, Mr. Ufufuo ametumwa kukomboa, twende juu
Ametumwa kukomboa, twende.
Juu mbinguni.
mbinguni. Alikuwepo Ebola, dengu na malaria, bado akashindwa, wakatupwa chini
Alikuwepo Ebola, dengu na malaria, bado akashindwa, wakatupwa
Chini kuzimu.
kuzimu. Ukimwi umegonga mwamba, kaswende atapita wapi?
Bado corona nayo chini.
Korona na ndugu zake je?
Na ndugu zake. Je,
Chini kuzimu.
Eh.
Ukimwi umegonga mwamba, kaswende atapita wapi?
ukimwi umegonga mwamba, kaswende atapita wapi?
Ehe.
Korona na ndugu zake wapi?
Korona na ndugu zake wapi?
Chini kuzimu.
Chini kuzimu. Nasema chini, chini, chini kuzimu, shetani chini, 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 chini kuzimu.
Kumbe ni goma jipya kabisa eh?
Nasema chini, chini, chini kuzimu, shetani
Nimesikia corona hapo.
Shetani chini,
chini, chini kuzimu.
Chini kuzimu.
Nasema juu, juu, juu
Juu mbinguni.
Da.
mbinguni, Yesu juu, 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 juu mbinguni.
Wewe kwa nini umechelewa ndugu yangu?
Nasema juu, juu, juu mbinguni, Yesu
nasema juu juu, enjoy enjoy.
Ah.
juu, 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 juu mbinguni.
Eh bwana Jango, mambo vipi mzee?
Bwana, ni njema sana, asante, nashukuru sana uongozi wa EFM.
Karibu sana. Sasa da, I say, yani da.
Vitu hivi vitamu unatakiwa uje mapema mapema bwana, kwa sababu vitu
Da.
Mimi ile biti mimi nimependa hilo biti limenikumbusha enzi za ujana wangu.
vitamu kama hivi.
Eh.
Tililili ni la wapi lile naomba uniambie mwenyewe.
Tin, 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 tin,
Ni biti ya
Ah.
tin.
bwana mmoja anaitwa Nas.
Nasi. Nasi Skoba.
Nasi huyo mzungu.
Umefana na wimbo fulani wa kizamani kule duniani.
Eh, si ndio Nasi ni
Ndio huyo.
Nasi eh.
mzungu huyo?
Ah, mimi jina nilikuwa
Ni mwana hip hop
Huko
sijui.
fulani,
mbele.
Amefanya ambayo sample sio?
ni mwana hip hop fulani ambaye tengeneza hip hop moja nzuri, alafu video yake
Mm.
Kali.
akafanya kama maigizo ya Yesu jinsi alivyopigwa
Mm.
Yes.
msalabani.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaipenda nikaifanyia kitu kama feature.
Kali sana.
Safi sana. Safi sana, umetisha mzee. Yeah.
Imekaa vizuri, imesimama.
Na idea ya kuandika hii juu na chini kuzimu ulipotea wapi?
Idea hii imepatikana kutokana na mafundisho ambayo tunapata kanisani kwetu kwa kiongozi wetu Dr.
Mm.
Bishop Josephat Gwajima.
Mm.
Mafundisho ambayo anatupatia sisi kanisani, anatufundisha mambo ambayo ni mapenzi na Mungu na maisha ambayo ni mapenzi na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio imepatikana hii idea, vitu ambavyo anatufundisha sisi tunakuwa tuna note kichwani, baadaye tunatengeneza, tunafanyia kazi.
Mm. Mm. Niliona kwenye Instagram page yako ulikuwa uki freestyle, kulikuwa na biti moja hivi ukapita nayo freestyle.
Yes.
Sikumbuki ile biti, lakini biti fulani hivi, sio biti ngumu, biti zako naziona sio zile ngumu, lakini biti fulani hivi ambazo yani zina vibe. Ushafikiria kutoa ngoma kwenye biti ngumu?
Kwenye biti ngumu uwezo huo ninao na nyimbo tayari zipo, ila bado sijafikia hatua za kuzisendi ili zitoke.
Mm.
Yeah, kwa sababu unapoingia kwenye muziki unatakiwa unajipanga, una spare.
Mm.
Unapofikia hatua ya kuachia nyimbo, wakati huu umeachia chini kuzimu, wakati mwingine unaachia kitu kingine.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo zipo, bado kuzitoa tu.
Okay, baada ya project hii ya Chini Kuzimu kuna project gani ambayo inafuatia?
Project inayofuata kuna nyimbo inaitwa Bomu.
Bomu.
Eh.
Mhm. Du.
Ndio nyimbo ya bomu, yani utakuwa ujiulize kwamba ni kwa mfano hii hapa, hii ni gospel hip hop.
Mm.
Nyimbo inaitwa Chini Kuzimu.
Mm.
Sasa kuna gospel hip hop nyingine inakuja inaitwa Bomu.
Mm.
Kwa hiyo sasa kuna mawakala, madhabahu za kishetani, kuna watu ambao ni maadui zako, kuna watu ambao wana mipango mibaya na nchi yetu, kuna watu ambao wana mipango mibaya na dunia hii.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wote ninawatumia bomu.
Unalipua. Na bomu linalipua kwa mara moja yani.
Nalipua kabisa. Nalipua kila kitu, kinasambaratika kama ambavyo tumeweza kuisambaratisha corona.
Okay.
Yes. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo inakuja bomu baada ya project hii inakuja ngoma inaitwa Bomu.
Oh. Okay, tutarajie lini sasa hiyo?
Hii tutarajie ndani ya nadhani mwezi, ndani ya mwezi, mwisho wa mwezi huu nadhani nyimbo itakuwa tayari.
Okay. Na inatoka na video au inatangulia audio?
Itatangulia audio afu video zitakuja pia.
Okay.
Yeah.
Na hii ulishaifanyia video?
Hii nyimbo sijafanyia video zaidi ya ni kama nimesample baadhi ya clip nikaitengeneza ambazo ukiziangalia zitakuonyesha kabisa kama Chini Kuzimu ni sehemu ambayo sio salama.
Mm. Yeah, I mean, umezungumzia, umefanya cover ambayo inazungumzia content ya wimbo.
Ambao ukiangalia itakuonyesha kwamba Chini Kuzimu sio mahali sahihi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Labda mimi swali langu kwake, kuna waimbaji wengi sana wa muziki wa dunia hii, hasa waimbaji wa hip hop wanachukuliwa kwamba ni nyimbo ambazo za kihuni huni, lakini wameingiza kwenye gospel. Kwenye jamii wameipokeaje mpaka sasa hivi?
I say nyimbo hii kwenye jamii wameipokea vizuri sana kwa sababu tukisema wote tuimbe ina maana sasa muziki wetu, kuna vijana wetu ambao wamepotea mtaani, wanamjua Mungu au pengine hawamjui Mungu, lakini hawapo kwenye mambo ambayo ni mapenzi na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa unapoimba nyimbo unatakiwa ufocus uweze kukamata watu ambao hawamjui Mungu waweze kumjua Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimekuja na staili hii hapa ili niweze kukamata vijana kwa sana waweze kumtambua Mungu wa kweli, Mungu wa juu mbinguni.
Mm. Mm.
Na production yake imefanyika labda studio zipi au producer?
Hii nyimbo imetengenezwa chini ya producer HP. HP producer moja mzuri sana, anafanya mziki, anatengeneza vitu vizuri.
Mm.
Yeah, yeye ndo ametengeneza hii ngoma, anapatikana Magomeni pale, Magomeni Makuti.
Mm. Okay.
Yeah.
Na ushawahi kufikiria kufanya featuring na mwimbaji ambaye hafanyi hip hop, tunazungumzia waimbaji?
Yes, nishai kufikiria na tayari nipo kwenye mipango ya kutengeneza nyimbo na wasanii ambao wanaimba.
Mm.
Nadhani nitatengeneza nyimbo, hamna kitu kitakachoharibika, kitakachoshindikana.
Mm.
Yeah.
Okay. Na swala la album hauna wewe ndo wale wa moja moja?
Hapana.
Mm.
Mpaka sasa hivi nipo na nyimbo 12.
Mhm.
Sema sijafika, sio wakati wa kutoa album sasa.
Mm.
Ila ukifika wakati wa kutoa album nitatoa album.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ina maana nina nyimbo ambayo ninaweza nikatoa album.
Umeamua kufanya gospel hip hop. Unadhani gospel hip hop, jinsi unavyoiangalia, inapokelewa vipi katika soko la Injili?
Mimi nadhani kikubwa ni mziki mzuri.
Mm.
Ukiweza kufanya mziki mzuri lazima utapokelewa.
Mm.
Hauwezi ukaacha kupokelewa.
Mm.
Pia we mwenyewe uwe ni mtu ambaye ni msafi.
Ndio.
Naposema mtu msafi nadhani washabiki wananielewa kitu ambacho nakizungumzia.
Mm.
Ukiwa msafi wa matendo, msafi wa mashairi, tengeneza vitu ambavyo vinafundisha, ambavyo vinafunza, ukisikiza mtu unakuwa unajifunza.
Mm.
Kwa hiyo na nyimbo ikiwa nzuri pia ina maana itafika sehemu ambayo nzuri na itakuvusha hatua.
Nikuulize swali moja tu la kiuchokozi.
Yes.
Niliona ulikuwa ukiperform kwenye harusi na nilimuona mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima alikuwa akicheza.
Yes. Yes, yes.
Gwajima anauchukulia vipi mziki wako?
Askofu Dr. Bishop Gwajima, mziki wetu wa hip hop, mimi nadhani kitanzania hii yeye ndo anasupport asilimia kubwa.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo hata makanisani pia sisi tunafanya gospel hip hop na watu wanatupokea vizuri. Yeah, na amani iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Nataka tuweke biti hapa tukusikie dakika mbili zilizosalia.
Yes. Okay. Thank you. Utanisaidia kuimba?
Mimi nikusaidie kuimba?
Yes, nitakuwa na love.
Nitie kibonge kiko wapi?
Kibo kishaondoka.
Ah, jamani, jamani. Ah. Na kuimba tena mimi?
Yes.
Ah, twende mwanangu, biti hiyo hapo.
Okay, ladies and gentlemen. Kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Agano la Mungu linasema, sema.
Kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Tumepona.
Agano la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi.
Sema.